Nikaribishe Love Life Academy. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo nina topic inasema hivi kwamba je, umeona dunia chungu kisa mapenzi au kisa mpenzi wako? Ni kwenye uchumba au kwenye ndoa? Usijute, haya mambo 15 Mungu ndo anataka uyafanye haraka sana. Mamilioni ya watu kwa sababu hawana msaada wa Mungu, mambo yao hayafai. Wengi kwa sababu uzinzi, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima vimetawala. Basi tuko tayari kupoteza nguvu ya Mungu na uwepo wa Mungu na kuendekeza matendo ambayo Mungu hawezi akahusika, na mwisho wa mwisho tunavuna uharibifu tunaoutaka sisi wenyewe. Lakini kama unajua unahitaji baraka ya Mungu kwenye kila system ya maisha yako, zingatia kanuni hizi, kwani haya yatakusaidia usije ukaiona dunia chungu na ukatumiwa na kuachwa au ukaishi maisha yasiyo na matokeo mazuri kwenye mahusiano ya aina yoyote. Kitu cha kwanza, lazima ufanye taa na tamaa yako Yesu Kristo, kwamba Mungu awe ndo taa na tamaa ya maisha yako. Soma neno la Mungu, enenda katika neno lake. Daudi anasema na maneno yako yakawe ni taa ya miguu yangu. Kwa hiyo usipoona Mungu na sheria yake imekuwa ni taa ya miguu yako, ina maana kuna possibility ya kutengeneza uharibifu kwa sababu ya tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Soma kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 10 na sura ile ya pili mstari wa 15 mpaka 17, utajua naelekeza nini. Kitu cha pili, usijiachie kwa mtu kinyume na mapenzi ya Mungu. Inawezekana umejiachia zinaa, umejiachia kinyume na maumbile, umejiachia kwa kufanya vitu vya ovyo. Sasa kama si mpango wa Mungu na kama hauendi kwenye kanuni za Mungu, yale unayoyafanya ni ubatili, unajirisha upepo na utaumia. Dada, kaka, nisikilize. Haya nayokufundisha siyafundishi kwa sababu yangu mimi, bali nafundisha kwa sababu ya Mungu ndo anayetaka ufanye hivyo. Lakini kitu cha tatu, ruhusu akili itawale kuliko hisia zako. Mwanadamu alipoumbwa alipewa vitu vitatu: mwili, roho na nafsi. Na ndani ya nafsi yako Mungu amekupa zawadi ya vitu vitatu ambavyo ni akili, hisia na maamuzi. Sasa wengi kwa sababu ya kupenda kutumia hisia zetu za kimwili tumejikuta tunapoteza maamuzi mazuri. Lakini unapotumia akili kwenye kila system ya maisha kwa kuchunguza, kuelewa, kufahamu na kuweza kusoma na kuelewa kwamba hawa ni bendera nyekundu, hawa sio, hawa ni watu sahihi, hawa sio, tumejikuta tumejimwaga bwi, kwa sababu muda mwingine wanatuhudumia, kwa sababu muda mwingine tuna tamaa ya vitu fulani fulani, au kwa sababu muda mwingine tunajiona wapweke na tunaona kama tumekosa mahusiano au ndoa, kwa hiyo tuko tayari kujipeleka chapuchapu kwa vitu ambavyo si sahihi. Rudi kwenye misingi rafiki yangu, usije ukaumia. Maana maandiko anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Lakini kitu cha nne, usifanye yasiyofaa kwenye uchumba. Unapika, unampikia mtu, unamhonga mtu, unampa zinaa mtu, unamzalia mtu. Lazima ujifunze. Nina vitabu vingi vinaeleza juu ya kanuni za uchumba zenye kuleta matokeo, kanuni za ndoa. Kwa hiyo usiache kuchukua hatua na kunitafuta kwa ajili ya vitabu, kwa ajili ya ushauri, ili uweze kupata matokeo na upone kirahisi na uweze kupata ndoa kirahisi. Tano, samehe, achilia. Kusoma Mathayo sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 14 na 15, anakuambia tukiwasamehe wao makosa yao na sisi Baba yetu atatusamehe. Tusipowasamehe na sisi hatusamehewe. Leo unapitia maumivu, mateso, vikwazo, changamoto, majuto, ni kwa sababu kuna watu umewashikilia ndani ya moyo wako na haujawasamehe. Ni kweli umeumizwa, ni kweli umekataliwa, ni kweli umeachwa, ni kweli umeonekana ni kituko, ni kweli muda mwingine umedhalilika, ni kweli muda mwingine umeonekana ni kitu kisicho na thamani. Lakini hao wote ukizidi kuwashikilia hakuna faida unayoipata. Jifunze kuwasamehe na kuachilia ili uweze kusonga mbele ukiwa mweupe na mwenye utukufu wa Mungu. Lakini kitu cha saba, usimfanye Mungu wako kama ni kitu kisicho na maana. Jitahidi maisha yako yote yamtegemee Mungu.
Inawezekana umeendekeza starehe, umeendekeza kuangalia vitu mitandaoni vya ovyo, umeendekeza maisha ya zinaa, umeendekeza maisha ya starehe, umeendekeza maisha ya tamaa. Ni dada kwa sababu ya tamaa, upo unalala na kila mwanaume, upo unalala na mababu, uko unafanya zinaa kila mahali, iwe ni chuoni, iwe ni kwenye shule, iwe ni kwenye mitaa, iwe unazini na watu wakubwa ambao wanakuzidi mbali kwa sababu ya tamaa ya fedha. Lakini kumbuka, ukipata mtu sahihi aliyetumwa na Mungu utaweza kuhudumiwa. Wengine wanazini kwa sababu ya tamaa ya chakula tu, au kwa sababu ya kulipiwa kodi tu. Sasa au mwingine kwa sababu ya kazi, nipewe kazi au nisimamiwe kazi, au mwingine nimeenda kufanya kazi kwa bosi, basi inabidi niachilie penzi ili nisipoteze kazi, au kwa sababu ya tamaa ya fedha na vitu vyake na cheo. Hayo yote unayafanya, unahisi kama unafanya kwa ajili ya kufurahisha mwili wako, lakini huo mwili siku ukiwa unaoza, umeshachoka, hauna maana, umeshafanya ukahaba na mwili wako hauna thamani tena, utatelekezwa, utaachwa, utazalishwa, utaachwa, au muda mwingine utakosa thamani na furaha, na mwisho wa mwisho maisha yako yataishia njia panda. Usiporudi kwenye misingi ya Mungu, usiporudi kumpendeza Mungu, utajuta na kusaga meno, si hapa tu duniani, bali hata maisha baada ya hapa. Umeamua kuvaa kikahaba, umeamua kuvaa nguo za ovyo. Wengine wanawake sasa wanavaa suruale, wengine sasa mabinti wanaacha maziwa yao nje, wengine wanaacha mapaja yao nje. Haya yote unayafanya ni ya kishetani, utachomwa moto na utaenda jehanamu ya moto. Kumbuka hayo yote unayafanya kimwili, lakini kiroho Mungu afurahi. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 20. Maandiko yanasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo muheshimu Mungu kupitia mwili wako. Lakini 8, ruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Kama haujampokea Kristo, mpokee ili uweze kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo msaada pekee ambao tumetumwa, anayeweza kutuondoa kwenye makusudio yasiyofaa, lakini kuweza kututakasa na kutuondolea tamaa ya mwili, macho na kiburi cha uzima. Soma kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 25. Lakini kitu cha 9, usinywe sumu wala kujiua kisa mapenzi. Yesu yupo. Maandiko yanasema njooni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Lazima ukubali kubadilika. Dada, zinaa umefanya sana, lakini umechoka, umekata tamaa. Baba, umehonga, umetelekeza ndoa, wengine uchumba, umezini na kila mwanamke, lakini ukijiuliza una faida gani mpaka leo? Usipobadilika ukaokoka, ukampokea Kristo, ukawa tayari kutembea katika misingi ya wokovu na misingi ya kumpendeza Mungu, jua umeshachimba kaburi la maisha yako, na mwisho wa mwisho kile unachokifanya utalisisha watoto wako, na mwisho wa mwisho hicho hicho ndio kitakachokuhukumu, kwani utapokea mauti ya pili na utaenda kwenye ziwa la moto. Haya nayokufundisha si masiara, ni kitu ambacho kipo kinaendelea, na majira yamekaribia na majira yametimia. Yesu anataka tufue nguo zetu, Yesu anataka tufungue milango, yupo anabisha milango. Yesu anataka tumgeukie. Usipobadilika kwa neno hili, jua umeshakata tiketi ya hukumu na kwenda jehanamu ya moto. Lakini kitu cha 10, jua muda sahihi wa kukimbia mahusiano yasiyofaa, hususan ya uchumba. Ndoa hutakiwi kuikimbia, na kitu pekee kimoja kinachoweza kuvunja ndoa ambacho Yesu amekiruhusu, kinachoweza kuleta taraka ni kama mtu amezini. Kama mwenzi wako anazini au amezini, una ruhusa ya kumwacha, lakini kama si kosa la kuzini, na kama amezini lakini unaweza kuvumilia, unaweza kuombana msamaha na wewe, as long as unakuta na wewe pia ulishawahi kuzini. Kwa hiyo ni kujifunza kusameheana. Lakini kama ni kosa hilo, hiyo ndoa inaweza kuvunjika. Lakini kama si kosa hilo, ina maana hutakiwi kuleta talaka au kuvunja ndoa yako. Lakini kwenye uchumba, mtu yeyote asiyeeleweka, asiyefuata misingi ya Mungu, au anayetaka kukuzalisha au kutumia, kukuacha, au anataka tu kuhongwa tu, hana mapenzi ya dhati bali ana tamaa tu, huyo si mtu wa kubidi kukaa naye. Ni unatakiwa umpige chini, upone Ndo Mungu akupe mtu sahihi. Kumbuka hatuwezi tukapata watu sahihi kwa Mungu kama hatufati kanuni zake. Mamilioni ya watu leo, wadada wengi wanateseka, wakaka wengi wanateseka kwenye uchumba na kwenye ndoa, si kwa sababu wangeteseka, ila tumeacha misingi mizuri ya Mungu, tunaendekeza tamaa za miili yetu, ndio maana maisha yetu hayana thamani wala matokeo. Na si Mungu wa kulaumiwa, bali ni matendo yetu ya ajabu yasiyompendeza Mungu na siyomtukuza ndio ya kulaumiwa. Lakini 15, soma alama za nyakati kwa kujua ni yupi mpenzi wa kweli au si mpenzi wa kweli. Wengi tupo kwenye uchumba, tumeshikilia wachumba ambao hawajatumwa na Mungu bali wametumwa na shetani. Ukiona una mchumba ambaye ana ishara hizi tatu, jua katumwa na shetani. Yaani anachinja, anaiba na kuharibu. Amekuja hajawahi kukupa furaha kwenye maisha yako, wewe kila siku ni pressure, ni kila siku wewe ni kukuona kama takataka, au anakutumia na kukukimbia, au amekuzalisha na kukutelekeza, au muda mwingine anakuhitaji anapotaka kitu kutoka kwako, lakini akishakutumia, akishapata anachokihitaji, anakuona kama takataka. Ukiona una mpenzi wa hivyo, jua umepata mtu kutoka kwa shetani, si kwa Mungu. Mtu kutoka kwa Mungu ni mwema, anafata sheria ya Bwana na yuko tayari kukuoa na kukuvumilia na yuko direct. Mungu ni Mungu ambaye yuko direct. Mungu si Mungu mdanganyifu. Mungu hajawahi kuwa mwongo, ila shetani ndo mwongo na ni baba wa uongo, na alikuwa mwongo toka mwanzo, toka enzi za Adam na Hawa, hata toka kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Lakini 15 na mwisho, usijute, mpendezeshe Mungu na fata maadili yanayofata utu. Maisha ya wanadamu wengi leo tunateseka, tunaumia, tunahangaika kwa sababu utu ndani yetu umepotea, mapenzi ya Mungu yamepotea. Lakini tumekuwa watu wasaliti, watu waongo, watu wanaojuta, watu wanaoendeshwa hisia na tamaa za miili, watu ambao Mungu ana nafasi ya pili, bali watu wana nafasi ya kwanza. Sasa chochote unachokifanya nafasi ya kwanza ndicho moyo wako ulipo. Maandiko yanasema kwamba hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Hazina yako ikiwa kwenye mapenzi, moyo wako upo kwenye mapenzi, utavuna uharibifu na utavuna maumivu. Safari ya maisha ya mwanadamu wengi duniani leo, majanga yanawakuta, changamoto zinawakuta, vikwazo vinawakuta, si kwa sababu Yesu amewaumbia hivyo, ila wengi hatuna muda na Mungu, tumemtelekeza, tumemwacha, tunamdharau, tunampuuza, tunamwona kitu kisichofaa. Ndio maana majanga yakatiki kwenye maisha yetu. Lakini na kuombea Mungu akupe neema, urudi kwenye misingi, umjue Mungu vizuri, ili usije ukaona dunia chungu, mapenzi ukaona ni kitu kibaya, na ukajuta na Mungu akakutelekeza siku ya mwisho. Leo jua haya, yafanyie kazi, utaona matokeo. Asante sana. Be a shining star in Jesus name. Shalom.